Mara baada ya Zuchu kutujuza kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinamfanya Diamond Platnumz kumpenda sana basi ni pamoja na kifua chake. Yaani hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamchanganya sana Diamond Platnumz. Leo dadake kipenzi anaitwa Esma Platnumz, lakini pia kuna time alijizolea umaarufu kwa kujulikana kama Yuda, jina ambalo alipewa pia na mawifi zake, wanawake ambao wamewahi pia kutoka na Diamond Platnumz. Kwa nini aliitwa Yuda? Ni kwa sababu baadhi ya wanawake ambao waliachana na Diamond Platnumz, yeye pia ilibidi aache kuongea nao. Kama ujuavyo, sifa ya wifi inabidi wahamie pia, unacheza na engo ambazo kakako atakuwa anacheza nazo. Mimi nafikiri naeleweka pia. Kuna time nilisema kwamba hakuna shemeji ambaye si mnafiki, kwa sababu bahati nzuri kila shemeji ni shemeji wa mtu mwingine. Kama umepata nafasi ya wewe kutokuwa shemeji wa mtu yoyote kwenye maisha yako, basi unaweza ukatujuza pia kwamba hiyo nafasi mimi sijawahi kuipata. I hope pia utakuwa na matatizo yako bwana. Kama umebahatika, sijui tuite bahati au vipi, lakini sio kesi, nikurudishe kwenye tukio ambalo alilifanya juzi kati hapa dada yetu anaitwa Zuchu, pia shemeji wa taifa saa hii hapa. Mimi nafikiri na wewe tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wa bwana Diamond Platnumz, au vipi bwana? Sasa tunafahamu kama Zuchu alitujuza pia kwamba moja kati ya jambo ambalo limemfanya yeye kumwaminia sana bwana Simba, yani upendo unasababishwa na kifua chake. Tulikuwa tunasubiri kuona wifi mtu anaitwa Esma atajibu nini kwa hiki ambacho Zuchu alikizungumza. Bwana, mwisho wa siku dada yetu amejaa kwenye engo Kwa sababu tulikuwa tunataka kufahamu pia ni majibu gani ambayo yeye atakuja kutupatia baada ya Zuchu kutujuza kwamba sababu kubwa ambayo inafanya Simba kumpenda ni hiyo ambayo mimi nimekujuza. Sasa ukizingatia pia juzi kati Esma alisema hataki kubedhi upande wa wifi yake yoyote kati ya wanawake wa kakake, yani kwa namna ambavyo amekutana na majanga. Kuna time alikuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na Zari the Boss Lady, na alikuwa anampenda sana, alikuwa rafiki yake ile kina manoma, lakini pia kuna time alikuwa rafiki sana tu na Wema Sepetu bana, lakini baadaye penzi lilipomalizika yeye pia ilibidi ashift kwa sababu unaonekana ni mnafiki tu. Just imagine kakako anampiga mtu tukio, alafu jana wewe ulikuwa unamthibitishia kwamba bro anakupenda sana. Mimi nafikiri huu ndio unafiki wenyewe ambao sisi huaga tunauita. Yaani kaka mtu na dada mtu kuna namna huwa wanakaa kuzungumza kuhusiana na mwanamke ambaye kaka anakuwa naye kwenye mahusiano hiyo time, au dada mtu pamoja na kaka mtu kuna time wanapiga story. Yaani kuna time pia mwana Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz wanapata time ya kumzungumzia mwanaume wa Esma Platnumz. Sijui naeleweka pia, that's why pia nikasema kwamba hakunaga shemeji ama wifi ambaye hana unafiki, kwa sababu kila mtu ni wifi na ni shemeji pia kwa mtu mwingine, na unafiki tunaofanya siku zote, kwa sababu huwezi kutoa siri ambazo hazikuhusu. Mimi nafikiri naeleweka hivi. Basi bwana, kupitia Instagram ya Esma Platnumz leo ameposti kile kipande ambacho juzi Zuchu alikuwa akizungumza, kipande cha Ramada, ambapo ilifanyika show kubwa tu ya Diamond Platnumz. Ilikuwa ni usiku wa Cheers au vipi? Tunakumbuka kile ambacho kiliweza kufanyika mle ndani. Zuchu alisikika akizungumza hicho ambacho mimi nimekujuzeni, akitujuza kwamba hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea bwana Simba kumpenda yeye na wala sio hayo makalio ambayo watu wengi wamekuwa kidhani. Siku nyuma kama tatu hivi nyuma yake, kabla ya show hiyo kufanyika, alisikika Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz, ambapo aliposti picha inayohusiana na mwanamke ambaye hana makalio, namna ambavyo anaboa kwenye mahusiano na kumfanya mpenzi wake asiwe comfortable naye baadhi ya sehemu akihitaji kumshika. Nafikiri inakumbukwa vizuri hiyo, ambapo baadaye tuliona vitu vilienda mbali zaidi. Bana. Kakake pia Romy Jones aliweza pia kumtaja Zuchu kabisa na kumwambia da, shemeji yangu bwana, sehemu za nyuma ndo umenyimwa kabisa. Sasa juzi jibu ambalo alilitoa Zuchu ni kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz hajafuata makalio kwake. Leo dadake Diamond Platnumz anaitwa Esma amekuja na jibu jingine bana, ambapo ameirudia ile clip ya Zuchu ambayo alizungumza kwamba kaka yenu mimi kwangu bana hajafuata hayo makalio, amependa kifua changu. Sasa Esma ameandika wale wenye vifua vyetu embu tusogee mbele, na aliweza kuposti pia kwamba mimi mwanaume wangu hajapenda makalio na amependa kifua changu. Moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanasema ni kama anajaribu pia kumdisi ama kumnanga hivi Zuchu. Unajua pia Esma ni moja kati ya mawifi ambao sasa hivi wanatajwa kwamba hamwamini kabisa braza yake kwenye mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi. Yaani yeye ni moja kati ya mawifi ambao walijipanga kuwa na wifi yake mwingine ambaye tunamfahamu yeye anaitwa Alia, waweze kuwa pamoja kwenye mahusiano, lakini kwa sababu mambo hayajaenda poa, imebidi tu atulie na afuate kile ambacho brother ameamua kukifanya sasa hivi kwenye maisha yake. Endelea kuitazama Hot Chamber, yeye anaitwa Esma Platnumz, ametujuza na kurudia kile ambacho alikifanya wifi yake. Mimi naitwa Samba, kazini wako mpaka ba.